Dumbia pamoja na Peter Shalulile kwa mfano. Dumbia ni kweli huko alikotoka alikuwa na msimu bora msimu uliopita, namba Zilikuwa zinambeba pia katika ligi ya hii nchi ambayo anatokea Djigui Diarra, Mali.
Mfungaji bora.
Alikuwa ni top scorer ligi ya Mali, magoli 24 almost msimu uliopita. Lakini ukienda kwa Peter Shalulile last season akiwa na Mamelodi, kweli jamaa alikuwa na msimu mbovu. Lakini tunakuja kuziaji kwenye gari kwamba Dumbia bado haja prove, yani ameprove ni msimu uliopita ndio msimu ambao alikuwa na namba nzuri, lakini kwa Shalulile tunazungumzia top scorer wa muda wote wa ligi ya South Africa, ingawa umri umesogea, lakini bado kwa mahitaji ya ligi ya Tanzania na kikosi cha Young Africans unaona kabisa amekwenda kufit. Otherwise labda zitokee zile theory kwamba usajili ni jambo, yani hizo zitabaki tu kwamba mchezaji anaweza akatoka huku akawa mzuri akafika hapa akaflop, lakini historic wise ya Dumbia kwa mfano na Peter Shalulile, Peter Shalulile bado yupo juu kuliko Dumbia, licha ya kwamba msimu uliopita
Kwa maana ya jina sasa.
Hata numbers pia, numbers ukichukua misimu 5 ya Shalulile au mitatu
Dumbia kule, tuache msimu uliopita wa Dumbia alipotoka. Umemwangalia msimu na goli 24. Msimu uliopita ule umeangalia takwimu zake alikuwa na goli ngapi?
Kabla ya msimu ulioisha juzi.
Kabla ya msimu huu
Sijafuatilia alikuwa na goli ngapi, lakini
still hapo sasa ndio ulipokuwa.
Listen, lakini still Dumbia bado ni mchezaji ambaye ni upcoming, hata ukiangalia age.
Ndo nasema sasa majina, yaani kuna usajili wa aina hizi mbili, unaleta msajili, unaleta mchezaji ambaye ana jina alafu na hata kama takwimu hazimbebi, I mean za ligi alipotoka labda pengine, si ndio?
Yeah.
Alafu namleta mchezaji wa kawaida ambaye hana jina lakini alipotoka, umenelewa, takwimu zafanya nini, zinambeba.
Ni kweli. Peter Shalulile kwa sababu ni jina, lakini ukiachana na jina bro, kitu ambacho ni fact kweli, yani inapaswa kuondoka nacho. Peter Shalulile ana class kubwa, yani ni tunasema
Wewe sasa una gambo hapo, si ndio? una gambo.
Usajili kama ambavyo usajili ni gambo, kwamba kuna mimi naondoka na hiyo gambo,
Ndio nasema sasa wewe umeishi humo.
Kwamba numbers zinambeba. Ni mchezaji ambaye
Mchambuzi tunaye hapa yuko vizuri.
Performance kwa kipindi hiki kifupi.
Ila sasa nisikilize.
Performance, subiri Chris.
Ah,
Performance kwa kipindi hiki kifupi. Peter Shalulile na Dumbia.
Ah, ndio hicho
Wapi tathmini yako wewe?
Shalulile bado hatujamuona akicheza na Young Africans.
Ah, sio mpaka kucheza, sio mpaka kucheza. Tathmini tu fupi ya kipindi hiki kifupi kwa matokeo yao na performance yao.
Dumbia nimemuona na Simba Sports. Lakini Shalulile bado sijamuona Kwa hiyo tunahitaji kuona hata mechi mbili za kirafiki au moja, tuanze sasa kumjaji Peter Shalulile.
Sijamuona na Young Africans.
Je, Shalulile huyu ndio yule ambaye misimu mitatu minne nyuma alikuwa na kiwango bora akiwa na Mamelodi au other factor tunaanza kumjaji sasa kwa sababu zingine, umri. Maanake anaweza akatoka huko kweli alikuwa na msimu mizuri miaka iliyopita.
Kama Neymar tu.
Yeah, kama Neymar, like Neymar kama ambavyo alikuwa Barcelona fresh, lakini graph yake ikawa inashuka kadri siku zinavyozidi kwenda. So
The Page. Information is life.